Kazi yao ati inakwanga nini? You have been nominated as an MCA, a nominated MCA or a nominated women rep or a nominated MP. Kazi yako ni gani? You are being paid kutumia taxpayers money, hatuoni kazi yako kwa ground. Hii ni kujaza tu zile nafasi ati kuangalia ile sijui gender balance au gender equality. Hataki mambo kama hayo. Nominated positions, kama mnakuwa nominated basi mkuwe paid na wale watu waliwa nominate. Political parties sikuwe zinalipa hao watu wao wenye wana nominate, kwa sababu hao watu hawana effect, impact yoyote kwa ground. Mwananchi anashangaa mbona wanalipa hao wazee na hawafanyi kazi, project yao ni gani kwa ground? Kwa sababu tunachagua mbunge, at least tunaona projects za wabunge, CDF and whatever kwa ground. How about these guys wenye wanakuwa nominated wanapata the same salary na watu wenye tumeelect, yet their impact is not felt on the ground. Hawa watu ni mzigo kwa uchumi, hawa watu ni mzigo kwa taxpayers, kwa sababu wanalipa without performing anything on the ground. Ni kupika tu siasa, wanapika tu siasa ya vyama badala ya kupika siasa ya mwananchi na kuleta maendeleo, sababu hana constituency, hana ward, hana nini, ako kwa hewa. Hakuna mtu anaweza win election in Kenya with a single political party. Lazima kukuwe na ile muungano wa vyama. Vyama lazima zikuje pamoja na ndio zitengeneze serikali. We are talking about either the opposition or the government. Lazima muungane. The other time tulikuwa na kitu inaitwa NASA na tukakuwa na kitu inaitwa Jubilee. Those were coalitions. Vyama vilikuja pamoja wakatengeneza these so-called alliances. If you are forming an alliance, lazima mtakuja pamoja na interest. Kila party iko na interest. So hizi interest mnaleta pamoja, ndio maana mnakuja na kitu kinaitwa MOU, Memorandum of Understanding or Memorandum of Association. Hiyo ndio ina govern, ina guide na ile Article of Association yenye inaangazia the objectives and the goals zenye mnasimamia.